Nafasi ya mzazi ni muhimu sana. Tunafahamu mzazi ni yule mtu wa kwanza kabisa ambaye anakuwa na mtoto, na watoto wanapokuwa na maswali wakaweza kuwauliza wazazi wao na wazazi wakatoa majibu sahihi ni muhimu. Lakini kila mtoto anapofikia umri wa ujana, kwa maana miaka 10 na kuendelea, kile kipindi cha ujana, ni muhimu sana pia wazazi na wao kujifunza kuwa wasikivu, wasikilizaji, na wasikilize mpaka mwisho, na mwisho wa siku kabla hata hawajatoa majibu yao, basi ni muhimu wakajua mtazamo wa yule kijana juu ya lile jambo kwa kumuuliza na yeye anafikiria nini kwanza, na baada ya hapo wao wanaweza wakatoa tu kama wazo, mimi nilikuwa nawaza hivi, na wewe unafikiriaje juu ya hili wazo langu nililonalo. Kwa namna ile wataboresha mawasiliano yao vizuri, kwa sababu mara nyingi kujitambua kuna kuaga kati ya miaka 10 mpaka miaka 15, na iko kipindi ni kipindi muhimu sana mzazi kuweza kumjengea mtoto uwezo wa kujitambua na kutambua tofauti iliyopo ili aweze kuendelea kuikubali na kusonga mbele kimaisha. Lakini pale anapokuwa mawasiliano sio mazuri, huwa yanaongoza msongo na lile tatizo linaonekana kubwa, na mtoto anajiona ni tofauti, na wakati mwingine wanapata sasa kuwa kwenye hali ya uhatarishi wa kupata sonona na au saa ingine milipuko ya dalili za ugonjwa wa akili, kwani milipuko hii inaanza kwa vijana ambao wana miaka 14 kuendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapofikia miaka 10 mpaka 15 wazazi wakaweza kujenga usikivu na kuweza kuwajengea watoto uwezo wa kujitambua na kuweza kukabiliana na changamoto.